Kisonga mbele ni kwamba chama cha madaktari cha KMPDU pamoja na shirika la Public Service International PSI kimeitaka serikali ya Kenya kuipa sekta ya afya kipaumbele, huku akisema kuwa ni mwafaka kwa serikali kutenga pesa zaidi zitakazotumika katika sekta hiyo kufuatia makabiliano ya jijini Abuja. Kufikia sasa Kenya imetenga tu asilimia 4.4, huku nchi ya Uganda ikitenga asilimia 7.1, Tanzania asilimia 12.1, Burundi asilimia 10 na Rwanda ikiongoza kwa asilimia 15 kama inavyostahili.
You realize there's a time during the previous regime that it was 6%. That was in 2017, 2018. The time that was 5%. The time when it went up to 7%. But then when you look at the money, like this year's allocation, we have the Ministry of Health allocated 186 billion, and we have that budget, that amount, in total sum of the all budget, it comes to that 4.4%. So it is clear that the other percentage has to come from the 350, 380 billion that goes to the counties. But that is what is making healthcare not to move.
7 out of the 55 countries listed on the WHO red list, so to speak, regarding the migration, the code of recruitment, international health recruitment, those countries where, because there's such gross shortage of health workers, there shouldn't be migration encouraged from. 37 out of the 55 countries are African countries.